Kwa hiyo makubaliano hayo yapo tayari na mtendaji mkuu wa Simba na mtendaji mkuu wa wizara wataweza kuyasaini mbele yenu. Na sisi wizara tunafarijika sana kwa sababu tunajua kuna wengine hawajui. Simba ndio klabu ambayo fan base katika mitandao ya kijamii inakuwa kwa kasi zaidi duniani. Sio Tanzania, duniani. Sasa ukiona fan base kwenye social media inakuwa kwa kasi hivyo, kwetu sisi ambao tunahitaji kutangaza utalii ni jambo la kujivunia. Kama wizara tumelipokea kwa mikono miwili, tunawashukuru sana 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 Simba kwa ofa hiyo, kwa mchango huo ambao mmeutoa katika kukuza utalii. Tuahidi wizara na taasisi zake zitaendelea kushirikiana na Simba Sports Club kwa wema huu ambao mmetutendea. Asante sana.
Tuoneshe jezi.
Yeah.
Kwanza
Jamani, hii ndio sample ya jezi. Unaona Visit Tanzania.
Tanzania.
Tutaivaa kwenye ligi ya Champions, ligi ya mabingwa
Kwa sababu si unaona Kiingereza hicho? Ni kwa ajili ya ligi ya mabingwa.
Na kuna sample hii hapa nyeupe kama
Na hii
ya away.
away.
ni away kit.
Hii ya home tutavaa Dar es Salaam, hiyo tutavaa away.
Ni away. Na unaona mlima Kilimanjaro. Ndio nembo ambayo tumeichagua kwa pamoja.
Asante sana Mheshimiwa Waziri. Now tunaweza kuenda kwenye signing ceremony ya MOU ili tukamilishe makubaliano haya.
Sign. Yes. Sign afu na pass over. Just put a signature, afu nyingine anajazwa. Just put a signature, afu nyingine atajaza baadaye. Okay. Hizo kopi ziko tayari zije huko.
Mheshimiwa Waziri, tunaomba kupokea maswali.
Yeah. Sawa.
Wanahabari, wakati mtendaji mkuu wa wizara Dr. Kijazi pamoja na mtendaji mkuu wa Simba wakikamilisha zoezi hili kubwa la kusign MOU ya hili jambo ambalo tumekubaliana na lilotangazwa leo, kama mtakuwa na maswali kama yapo kwa ajili ya haya yaliyozungumzwa, sio ya usajili, sio ya haya ya Visit Tanzania na mchakato wake, karibuni sana muulize na kitambulisho na ulize swali.
Okay, mimi naitwa Juma Ali, natokea AFM Radio hapa Dodoma. Nina maswali mawili, moja kwa wizara na moja kwa Simba. Lakini kwanza niwapongeze Simba kwa hii hatua mliofikia kutangaza nchi, mmefanya jambo kubwa sana. Tunafahamu.
Tunafahamu michuano, swali la kwanza kwa Simba. Tunafahamu michuano ya Afrika, kuna wakati kumekuwa na restriction nyingi za matumizi ya baadhi ya makampuni ambayo inazuia baadhi ya vilabu kama makampuni ya kubeti na kadhalika, kutokana na wadhamini ambao wapo pia kwenye mashindano ya Afrika. Hiyo inaweza kuwa imechangia tusione SportPesa ambao mlikuwa nao ambao ni wadhamini wenu kwenye jezi zenu. Sasa hili la kutangaza nchi mmekuja nalo kwa